Si unajua unapoa? Na una miwani kali mazee.
Eh, so unajua mambo ya usanii lazima uwe nazo kidogo
Lazima ukae na msanii mwenyewe, sio?
Mimi mwenyewe ni msanii, ni huwa naimba mwenyewe.
Wewe ni msanii, unaitwa nani?
Jonte 006.
Jonte?
006.
Ulianza usanii lini Jonte?
Nilianzia liko 2017.
Mhm.
Nilianza.
Okay, wacha nikuwekee hii hapa, ndio nisishoke kuishika, but uniongezee sauti.
Au sio? Ah, sawa.
Niongezee sauti eh. Sawa, tuanze vizuri ndio tuongee kidogo dakika 2, sawa? Naam, anza na majina yako kisha tuendelee.
Mi kwa majina naitwa Johnson Madedo.
Mhm. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni huku tu Voi.
Mm. Hapa Voi Town ama nje ya Voi pengine?
Nje ya Voi kidogo hapo Kaloleni.
Ah. Hebu nieleze katika kusoma kwako pengine umesoma mpaka wapi, umemaliza lini?
Mimi nimesoma mpaka nimefika kidato cha nne, nilimaliza 2016.
Aha, 2016. Kisha ukaenda wapi?
Kaenda kwa
Mm?
kaenda kwa mafunzo ya ufundi.
Ehe. Ukafanya ufundi ukamaliza.
Nikamaliza.
Ukaandikwa.
Hapana, saizi seme na hustle hustle tu na bodaboda, kupiga mziki nini kama hizo.
Aha, aha. Oh, muziki wako ni kama upi?
Mimi naimba secular.
Eh?
Secular hizi mziki za mapenzi.
Secular, eh? Ulitunga lini ama ulianza kutunga lini hivi?
Mimi nilianza kitambo kidogo, lakini kurekodi nyimbo yangu ya kwanza nirekodi kwa 2018 December.
Mhm. Mm. Na unaona unashika huo wimbo?
Wimbo imeshika sasa niko na track kama tano hivi.
Eh. Hebu imba kidogo hiyo track ambayo ulitunga ukaisikia ni tamu. Jaribu kuimba kidogo.
Ile ngasikia ni tamu.
Eh. Mistari tu kidogo nini?
Mistari kidogo.
Eh.
Ona nitabazuu, piga luku safi, nateka watoto wa Kiswazi, napeleka vocation. Sipendi wa malifu, nadao kuwapiza, napenda wa kunyanyaje sherehe ya warastu, na kesha na makolo na makuki kwa sana.
Mhm.
Hayo wengine utanipata YouTube, najiita Jonte 006.
Wajiitaje YouTube?
Jonte 006 ya J O J O H N T E alafu 006.
Jonte 006. Mm.
Utapata mangoma zangu hapo.
Aha. Ilikuwaje ukachagua usanii?
Mimi yaani ilianza yenyewe tuseme ni talent tu.
Ilijileta yenyewe eh?
Yenyewe tu ni kipaji.
Ehe. Na kama ilijileta yenyewe, sasa hivi naona bado unapeleka pikipiki, ni ukosefu wa pengine kwa kwenda kuimba ama imekuwaje tena umeingia kwa pikipiki?
Nyimbo tuseme ni nyingi sana nimeandika, lakini shida ni studio sasa.
Ah.
Kwenda kurekodi hiyo hela kwenda studio ndio inakuwa changamoto kidogo.
Mhm. Ni pesa hakuna pengine?
Pesa tuseme kiukweli pesa changamoto kidogo.
Changamoto za pesa? Eh.
Kwa sababu hela imepotea bana, sasa unajua.
Na unapopata za pikipiki, pikipiki ni yako ama ni ya kuandikwa?
Pikipiki ni yangu.
Ni yako. Na unapoipata unapata mapato ya kila siku kama pesa ngapi?
Kila siku unajua pikipiki na haitabiriki, siku zingine zinakuwa nzuri, siku zingine zinakuwa mbaya.
Mm. Mm.
Lakini yenye tunapata tunashukuru tu.
Kiasi kama gani unaweza pata kila siku, kila kidogo zaidi?
Ile kidogo zaidi tuseme kama 500 hivi ama 600 kujituma.
Mm. Eh. Kwa siku utapata 500 eh?
Unapata
Ile minimum ndogo kabisa.
ile ndogo kabisa.
Na ulipokosa kuimba kwa sababu ya pesa, pengine unajiwekea, unapoenda na pikipiki, unapopata chako, unahifadhi pesa kidogo za kwenda studio pengine kama unapenda usanii?
Mimi hujiwekea kwenda studio kila siku.
Mhm. Na hizo pesa ndizo zinakusaidia kwenda kurekodi.
Zinanisaidia hizo pesa ndo zinasaidia. Pia tuko na saluni hapa JKUAT, Taita Taveta University JTB hapo.
Ehe. Aha.
Kuna saluni imeandikwa Jonte 006 kinyozi and salon. Iko hapo pia.
Ah, yako hiyo bado inaleta mapato.
Bado unaleta mapato kidogo.
Ehe, yale mapato unapeleka wapi? Studio yote ama una
Unajua niko na bado na familia.
ushaoa? Ulioa lini?
Nishaoa na mtoto.
Lini? Ulioa lini? Eh.
Nimeoa ilikuwa 2017.
Mm. Okay, una mtoto pia.
Na mtoto.
Ehe. Maisha ikoje ya usanii, ya familia na maisha ya kuendesha pikipiki?
Sema sio mbaya vile wala sio nzuri hapo katikati tu.
Mm, mm. Changamoto kubwa ni gani?
Changamoto kubwa kutafuta tu.
Eh, kutafuta, kupata pesa na mke pengine anafanya kazi.
Changamoto. Mke yeye ndo uko hapo saluni, yeye ndo anasonga hapo nini.
Eh. Mhm. Mhm, mhm. Sawa, matumaini yako kama msanii sasa ni yapi? Kwa sababu unapoendesha pikipiki, unafungua biashara, unajitazamia kivipi? Yaani uwe nani siku za usoni kama msanii?
Mimi nataka siku za usoni nije kuwa na maisha mazuri, yani ile nitakacho ni nakipata, siwe na struggle sana nini.
Mhm. Mhm.
Kama
Naona kila msanii siku zingine mnavaa vitu visivyo vya kawaida kama necklaces, nywele unabadilisha, miwani isiyo ya kawaida, unafikiri ni mbinu ya wasanii ama ni kitambulisho?
Ah, nywele.
Kwenu huwa mkifanya hivyo huwa ni nini?
Mimi hufanya hivyo. Unajua pia kuna vile lazima ukae kama msanii.
Kwa hivyo msanii lazima awe hivyo.
Lazima ukae kama msanii. Si kama pasta vile wewe unaona mavazi ya pasta unajua huyu ni pasta huyu.
Lazima avae suti, avae kola yake ya white, sio?
Sasa lazima avae suti nini.
Kwa hivyo msanii usipojipamba hivi wewe si msanii pengine, ama ni dhana ipi hiyo?
Siwezi sema hivyo. Siwezi sema usipojipamba wewe si msanii, inategemea nawe mwenyewe.
Kwa sababu wasanii wote utakuta amejipamba, amepaka rangi, amevaa hivi, kumaanisha pengine ukibobea wewe bila kufanya hivi watu hawataona kama wewe ni msanii.
Amejipamba.
Ama hiyo huwa inachukulikaje na wasanii wengine?
Hiyo inategemea na mtu mwenyewe pia.
O, mtu mwenyewe.
Mtu mwenyewe pia. Sio wasanii wote wanapenda kuvaa ma bling bling ama wanaweka nywele wanapiga madai so inategemea na mtu mwenyewe.
Okay. Ehe. Na pia kufanya hivi ni ada fulani unatoa, ni kama pesa ngapi hivi unatumia kusema kwamba mimi nimejidai, nimejifanya mambo mengine, ni extra kama pesa ngapi?
Hii kama kwa ma bling bling nini ama hii inategemea na design yenye unataka unaona.
Na design ndio.
Ziko za bei tofauti.
Ah, okay.
Inategemea na wewe mwenyewe unataka hela ngapi kulingana na mfuko wako vile unasema.
Sasa tuseme Ruto kama rais amekuita wewe kama msanii, utamwambia maneno gani?
Mimi
Wewe mwenyewe.
mwenyewe mimi chenye naweza mwambia tu labda ni support kimziki nitoke. Kimziki yani maisha yangu ikuwe tu ikuwe sawa. Ani support kama kimziki we inanilipa juu kwa saizi siwezi kudanganya mziki bado haijaanza kunilipa hivyo. Juu tunapata mashow za huku huku tu, tunaenda kujijengea ma platform bado uko chini.
Na haya mashow hamlipwi pengine pesa nzuri, ni kama pesa ngapi hivi kwa show moja?
Hailipi pesa nzuri, hailipi pesa nzuri.
2000, 3, 4, 5, 10.
Si unaona. Pesa kama hizo tu yani.
Na katika YouTube umesema uko YouTube, inakusaidia na pengine kujiuza kupitia ule mtandao?
Inanisaidia juu kama nyimbo yangu ya kwanza ile inaitwa Nakupenda. Sasa iko na 1.3K viewers hapo na audio, sijatoa videos naona ni audio.
Na pengine following inaendelea kuongezeka?
Ma followers naona bado wanaendelea kuongezeka Instagram, Facebook bado wanaongezeka.
Okay, sawa. Ongea na wafuasi wako, waambie wakufate wapi, uende wapi.
Mimi napatikana YouTube, napatikana kama Jonte 006. Facebook najiita Jontes KE, Instagram ni Jonte 006. Ni hivyo tu. Hiyo tu.
Imba kidogo basi hapo.
I just wanna hold you guys, I just wanna hold you tight, I just wanna die for you. I always wanna make you smile. I'm a son to be mamu. I look at your moves, you cute on the groove. I'll be your groom, so wanna pick you now. I wanna hold the girl and a minute, baby. I wanna have you every single minute. Damn, I'm a paper chest, age cutting less. Girl wanna waste, 'cause I spin it like a light. Sometimes you make it big, the days so big.
Unatunga mwenyewe ama watungiwa hizo nyimbo zote?
You check, I taste, we double, we pay.
Eh? Watunga ama watungiwa?
You're my girl. Mimi natunga mwenyewe.
Wewe watunga na waimba, sio?
Natunga mwenyewe. Ni mingi sana ziko kwa kichwa.
Ehe.
Ni mingi sana.
Naam, huyu alikuwa ni msanii Jonte.
Tunaweza piga ingine.
Kwenu umesema ni
Nuku huwa Kaloleni.
Voi, umezaliwa Kaloleni, umekulia huku huku.
Kulia kuku.
Msanii Jonte ukitaka kumuona vizuri nenda YouTube, mtandao wako unajihitaji?
Jonte 006.
Sawa kabisa ukitaka
Facebook Jontes KE.
Sawa kabisa.
Safi.
Safi kabisa, safi kabisa.
Sawa. Shukran, shukran.
Shukrani kabisa.